Sandra, najua kwa mama yako ameshafariki, lakini baba unaye. Vipi kama leo akijitokeza, utachukua maamuzi gani?
Kwa nini umeniuliza hivyo King?
Amna, nilitaka kujua tu. Endelea kula.
Sandra, John amezinduka.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again. Ah.
Karibu John. Nikuletee nini mwanangu? Juisi au maji?
Asante mama. Ngoja kwanza nipumzike kidogo.
Dawa zako hizi. Maelezo yote yapo humo, lakini daktari amezungumza kuwa kila mwezi utakuwa unaenda kufanya check up ndani ya miezi 6.
It's okay dad. Hamna shida.
Kuna nini?
Sandra yuko wapi? Na mbona kupo kimya sana? Mama, mbona nauliza kuhusu Sandra wote mpo kimya? Alafu baba anaondoka anaenda ndani. Kuna nini kinaendelea?
Mwanangu, Sandra amepotea na haijulikani yuko wapi mpaka sasa. Hata hivyo babako Mr. Tano tayari ameshajua kama Sandra ni mtoto wake.
What? And how? Yaani anapotea vipi? Eh? Na mbona kama hospitali alikuwa anakuja kuniona? Iweje leo mniambia amepotea, mama?
John, ni mwezi sasa umepita toka Sandra apotee. Na hata kule kwa bibi yake hayupo. Unawezaje kusema umemwona hospitali ikiwa hata hospitali uliolazwa wewe haijui?
Hapana.
Hebu focus na afya yako kwa sasa. Achana na habari za Sandra.
Hey, jamani Sandra. Karibu.
Asante.
Wewe mwanamke wewe ulipotelea wapi? Yaani umekuwa kama mpelelezi, maana wenyewe ndio hawaonekanagi mara kwa mara.
Wini, sasa mimi na upelelezi wapi na wapi? Haya, unaendeleaje?
Ah, mimi niko poa kabisa. Hapa kichobaki ni ndoa na sala ya vijola.
Hebu usinichoshe mimi, twende tukakae.
Umemfanya nini Sandra mpaka ameondoka?
Mwanangu, wewe bado hauko sawa kiafya. Hebu tulia basi, ujali hata afya yako.
Yaani kwenye hili afya sio muhimu. Ninakujua una roho mbaya sana mamangu. Na ndio maana Sandra ameondoka humu ndani. Kwa nini lakini?
John, unathubutu kuniambia hivyo kweli mimi? Kumbuka mimi ni mama yako, tena mama yako mzazi.
Najua kama ni mamangu. Tena mamangu mzazi. Ila wewe ndio chanzo. Wewe ndio source uloharibu hii familia. Mpaka sasa haya yote yanatokea. Mama, wewe ndio kila kitu. Nakuahidi sitokuja kukusamehe kwenye hili kwa yote uliyofanya. Siwezi kukusamehe kamwe. Siwezi.
John. John, unataka kwenda wapi? Na ndo kwanza umetoka leo hospitalini, alafu jua ni kali.
Iwe nimekuja leo, sasa hivi au kesho, wewe inakuhusu nini? Halafu nikwambie kitu kimoja Suzi. Usizani jambo lililotokea siku ile basi wewe kwa sasa ni mpenzi wangu. Hicho kitu futa akilini mwako. Umenielewa? Sina hisia na wewe, sikupendi, sikuhitaji. Kwa hiyo acha kuingilia mambo yangu. Sijui unanielewa?
Lakini John, mimi naongea hivyo kwa sababu nakupenda, pia nakujali. Kwa nini unanijibu hivyo?
Sitaki unipende, sitaki unijali. Unanisikia? Halafu nikwambie kitu kimoja. Ukiendelea kunifuatilia, nitakuja nikufinyange finyange. Nitakuja nikukunje wewe. Halafu acha kabisa kufuata mambo yangu.
Basi mimi nataka tuende wote bwana. We John! Vipi? Mama, hata John sijui ameenda wapi. Na ndo kama unavyojua amerudi leo. Nimejaribu kumuuliza, amenipa majibu mabovu.
Mwache kwanza. Unajua ameshajua kama Sandra kaondoka, ndio maana muona ana hasira kiasi hicho.
Sawa, lakini vipi kuhusiana na hii mimba?
Kuhusu mimba bado sijamwambia, kwa sababu akili yake bado haijakaa sawa. Acha tumpe muda kidogo, akitulia tutamwambia.
Nilishasema kila mtu afanye maisha yake. Umefuata nini hapa kwangu?
Wiki kadhaa zilizopita hatukuwa sawa mimi na wewe. Nimekuja tuzungumze ili tuyamalize.
Unahisi msamaha wako utakusaidia nini kwa sasa?
I'm sorry. Nilisikia ulikuwa unakuja kuniona hospitali. Ni kweli?
Nilikuwa nakuja kumuona hospitali. Alikuwa
Alikuwa nani? Ni mimi?
Anyway, tuachane na hayo. Ujio wako mbona umekuwa ghafla sana? Kuna shida gani?
King, ulikuwa unakuja na Sandra hospitali? Maana nakumbuka nilimuona, ila kila ninayemuuliza anasema hakuwahi kufika pale.
John, hivi unahisi Sandra anaweza akaja hospitali kwa kile ulichomfanyia? Ha? Au unadhani ajui ukweli wako kuhusu wewe na Suzy?
Ukweli gani?
Anyway, congratulations. You are going to be a father. Unakwenda kuwa baba sasa.
Serious. Usiniambie Sandra ana mimba.
Sio Sandra, bali ni Suzy. Za chatu. Oh, chatu.
King.
Oh. Oh. Tina. Vipi?
Safi, unatoka?
Yeah, ndo nilikuwa najiandaa nitoke. Una shida na mimi au?
Samahani King, lakini mimi nakupenda. Nilikuwa nakupenda toka zamani, sema ulikuwa unampenda Suzy.
Basi sawa. Mimi niseme tu nashukuru kwa hilo. Lakini labda niseme samahani kwa kunipenda. Kwa sababu kwa sasa sina mpango wa kuwa na mwanamke yoyote yule kwenye mahusiano.
King, najua imekuwa ghafla au umejisikia vibaya kuona mtoto wake anakutongoza kabla yako. Lakini naomba uelewe kuwa nakupenda. Nakupenda sana King, tena zaidi ya sana.
Hapana. Wala sishangae wewe kunitongoza mimi, kwa sababu sasa hivi utandawazi umebadilika sana. Kwa hivyo hamna maajabu yoyote wewe kuweza kunitongoza mimi. Ila labda nirejee kama nilivyokuwa nimesema hapo awali, kuwa kwa sasa sipo tayari kuwa na mwanamke yoyote yule kwenye mahusiano. Nadhani utakuwa umenielewa sasa.
King, sababu ni Suzy au kuna kingine?
Hapana. Ni kwa sababu zangu tu binafsi. Oh, kama ni hilo nadhani tutakuwa tumemalizana na nimekujibu vyema, si ndio? Okay, unaweza ukaenda. Kwa sababu mimi natoka. Hamna mtu yoyote anaweza akabaki hapa nyumbani. Okay? Uwe na mchana mwema.
Naomba sana wewe unanisimamia baadhi ya vitu. Nashukuru sana Mr. Kawaida. Sana.
Dad.
Sawa, asante.
Dad.
Umetoka wapi? Na wakati unajua daktari mara mwisho amekwambia nini? Inatakiwa ubaki ndani muda wote.
Nakumbuka Dad. Ila nilienda kwa King mara moja kumuulizia habari za Sandra.
Kuna kitu nataka kujua kutoka kwako. Na wewe pia ulifahamu kwamba Sandra ni mwanangu.
Yeah, nilikuwa nafahamu. Ila ni kabla sijaenda hospitali.
Kwa hiyo wewe na mama yako la kwenu moja, ulikuwa unajua kila kitu kuhusu Sandra na ukakaa kimya. John, kweli? I'm so disappointed.
I'm sorry Dad. Kiukweli sikujua nianzie wapi. Maana akili yangu ilikuwa haijatulia kabisa.
Ulikuwa hujatulia? Eh? Yaani jambo muhimu kama hili unasubiri utulie? Sandra ameishi maisha yote bila kumjua baba yake. Alafu wewe unajua na haujamwambia. Kiukweli umeniuzi sana.
Ni kweli Dad, ila naomba uniwie radhi.
Hapana John, hapana. Kama kweli ungekuwa unatupenda mimi na Sandra, basi ungezungumza ukweli. Sasa inaonekana wewe na mama yako la kwenu moja, ili binti yangu aendelee kuishi kama mfanyakazi humu ndani. Sasa nasema hivi, hapa ndani hapatatulia mpaka ifahamike Sandra yuko wapi, anapatikana wapi. La sivyo, la sivyo.
Dad.
Halo. Unasema? Ah. Basi nakuja sasa hivi. Nakuja sasa hivi.
Mume wangu, unataka kwenda wapi? John bado hajapona vizuri. Anahitaji ukaribu wako kwa sasa. Alafu umebadilika sana. Hadi John ameniuliza.
Hivi wewe unajisikia unachoongea? Yaani binti yangu amepotea. Sijui yuko wapi, sijui ana hali gani, alafu wewe unataka nibaki hapa nyumbani kama mchekeshaji?
Mume wangu, wale wote ni watoto wako. Mbona umeanza kuonyesha ubaguzi bado mapema?
Kwa hiyo sasa hivi ndio unajua kwamba mimi ndio baba yake na Sandra, si ndio? Alafu kitu kingine semeni. John ana mama yake. Sandra mimi ndio mzazi wake pekee. Hana mama. Hajapata malezi yoyote. Sijui ameishije mwanangu. Alafu leo unalalamika. Unalalamika nini? Eh? Na haya yote wewe ndio umesababisha. Sandra kupotea, wewe ndio umesababisha. John kupata ajali, wewe ndio umesababisha. Alafu unataka nikuchekee?
Sawa, mimi nilikosea. Lakini John hana makosa yoyote. Hajakuzoea hivyo.
Hata Sandra wangu hana makosa. Lakini hivi unakumbuka ukatili uliokuwa unamfanyia humu ndani? Unakumbuka? Au ndo mkuki kwa nguruwe kwa mwanadamu mchungu? Eh? Kwa sasa siwezi kukusikia chochote. Chochote. Hata uaminifu umepungua kabisa. Sikuamini kama zamani. Sina imani na wewe tena. Ni katili sana wewe mwanamke.
Kama ningesema ukweli mapema, huenda haya yote yasingetokea.
Vipi, chakula kizuri?
Ah, kitamu, nimeenjoy vipi? Yaani nimeshiba.
Najua vitu vyako ambavyo unavipenda.
Hujanisahau tu mimi.
We, tasahau vingine lakini sio chakula unachokipenda.
Na nimeenjoy kwa kweli maana chakula
Upo sawa kweli?
niko sawa, ila tumbo lilikuwa linanichanganya. Sijui ni mafuta
Jamani Sandra, lakini mbona nimepika wali nazi, ni chakula ambacho unakipenda.
au itakuwa mafuta yamezidi, si ndio?
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi.